Raila Odinga mimi. Aya, mimi maneno ya Raila sitaingilia sababu baadhi day mimi si Raila ameleta keki ni Omosh, ndakula keki ya Omosh. Sasa mimi nataka kusema namna hii. Hii maneno ya kukidnap watoto wa watu, mimi nataka kuwaambia mtu asikuja hapa na wapiga propaganda hapa ati hakuna mtoto alikuwa kidnapped, ati hao watoto wanajipretend. Wewe bado hujashikwa ukapotea, wazazi wako wakakutafuta, ndio maana unaongea ujinga. Wale watoto walikuwa wamekamatwa na walikuwa wamefichwa. Mtu anakuja hapa kutuambia Bull Kibet mwenye alipatikana kule Rwanda ati walijua aje? Bull Kibet vile aliachiliwa, alipewa simu na akatweet kwa X kwa ako Rwanda. Sasa acha niambie wale watu wa yuko kwa mtandao ya X wanashangaa huyu jamaa alipatikana aje. Ndio maana pia media wakajua anapanda gari anakuja, media wakakuwa tayari. Sasa acha niwaambie wananchi, hii maneno ya kukidnap watu sisi tumesema ikome, sababu usifikirie ati hao tu ndio wamekuwa kidnap peke yake. Hata hapa msifikirie hao watu wa yuko hapa, wako hapa, na utapotea na tuone nani atakutafuta. Unajua, jifunze kushikilieni vile wameshika. Kama sio sisi wananchi kuweka bidii na kuongea kuambia Rais William Ruto aache kukidnap watoto wa watu, mimi nakwambia paka saa hii wangekuwa bado hawajaachiliwa. Sasa mimi nilikuwa nataka kusema na mimi, mnajua ya kwamba broad based government ndio inani kidnap watu, ni broad based government. Wakati hakukuwa na broad based government watu wako wanapotea. Sasa wale watu wanapotea na watu si nyinyi mnawajua, si wako kwa serikali, wanakula minofu hapa, sisi tunameza mate tu. Hata Omosha anamezanga mate, sisi tunakumeza mate, wanakula nyama. Sisi tumesema 2027 amba matajiri wote plus wale wako ODM plus William Ruto mkubwa yake wote wanaenda nyumbani. Hakuna ati tutakuwa tunakula wanakula nyama, sisi tunameza mate. Tumechoka, imetosha. Ya ODM na UDA wale wakubwa wawili lazima watembeze. Na mimi naambia Mungu asante, next month anaanguka akuja aende nyumbani. Asante.